Ongezeko la kina cha bahari na mabadiliko ya mifumo ya kilimo kunakosababishwa na mabadiliko ya hali ya hewa kumetajwa kuwa changamoto kubwa inayolikabili bara la Afrika kwa sasa. Wataalamu wa hali ya hewa kutoka nchi mbalimbali duniani wanakutana jijini Arusha, wametahadharisha uwezekano wa kuzuka kwa magonjwa mengi ikiwa ni matokeo ya mabadiliko ya hali ya hewa. Ramadhani Mvungi anaripoti.
Akizungumza katika mkutano huo, Katibu Mkuu Wizara ya Uchukuzi Shaban Mwinjaka amesema kutokana na tishio hilo, kwa sasa nchi za Afrika zinafanya kila liwezekanalo katika kupunguza matumizi ya hewa ukaa, Tanzania ikiwemo.
Sisi kama Tanzania hatukai kimya. Tunayo mikakati mbalimbali ambayo kama serikali kupitia ofisi ya makamu wa rais, kupitia wenzetu wa TMA ambao wako kwenye taasisi ya wizara na vile na kushirikiana na wadau wengine wote, tunatengeneza strategy tunaita ni climate change strategy ambayo ipo. Lakini vile vile kuna maeneo ya kutoa elimu kwa wakulima, kutoa elimu kwa wananchi.
Akizungumzia mikakati inayofanywa na serikali ya Tanzania katika kutekeleza mpango wa kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa hasa kwa kupunguza hewa ukaa, mkurugenzi wa mazingira ofisi ya makamu wa rais Dr. Julius Ningu amesema kwa sasa serikali ipo katika mpango wa kupunguza ruzuku katika vifaa vya gesi ili kutoa fursa kwa wananchi wengi zaidi kutumia bidhaa hizo.
Tunategemea kwamba kwa uwepo wa hii gesi asilia ambayo imegundulika sasa hivi, serikali inaweza ikafanya utaratibu mzuri zaidi wa kuifanya bei ya gesi iweze kufikiwa au kutumika au kununuliwa na Watanzania wengi, na hatimaye tukapunguza uzalishaji wa hewa ukaa kwa aidha kufyeka misitu kwa ajili ya kuni na mkaa na hata uzalishaji viwandani kwa kutumia mafuta mazito.
Naye makamu mwenyekiti wa jopo la wataalamu wa tabia nchi duniani IPCC Ismail Egizwell amesema mpaka sasa hali ya kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa inawezekana, huku akiwataka wadau mbalimbali kushiriki kikamilifu katika mchakato huo.
We can solve the problem and keep temperature.
Bado tunaweza kutatua tatizo na kurekebisha hali ya hewa kama hatua za makusudi zitafanyika, na huu ndio ujumbe ninaosisitiza.
Message I will say, let us act now.
Katika mkutano huo, jopo la wataalamu wa tabia nchi duniani wamekabidhi ripoti ya tano ya mapendekezo ya namna ya kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa ambayo kwa nchi za Afrika inakadiriwa kuzalisha hewa ukaa kwa 3%, huku kiasi kikubwa kikizalishwa na nchi zilizoendelea. Ramadhani Mvungi, Star TV, Arusha.